Hapa. Hebu njoo hapa bali kushike mkono kabisa kwa kama. Hongera sana. Sasa unaitwa nani? Msafiri Mbibu, sio mabibu kutoka. Hongera sana. Chief Secretary, umwandikie barua hii kwa niaba yangu ya kumpongeza kwa kazi. Nitashangaa sana Wizara ya Fedha kwa wafanyakazi bora kama hamtampa na TRA kumpa ufanyakazi bora pamoja na wengine watakaofanya kazi vizuri kwa mwaka huu au mwaka unaokuja. Wamarekani wana usemi ambao wanasema hapa duniani kuna mambo mawili tu ya uhakika, ni kifo na kulipa kodi. Aidha, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema serikali isiyokusanya kodi ni serikali mfilisi au iliyofilisika na ni serikali ya wala rushwa. Hii inadhihirisha kuwa swala la ukusanyaji kodi ni muhimu sana katika nchi na ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Kwa sababu hiyo, nawapongeza watendaji wote wa TRA kwa kazi kubwa mnayofanya ya kukusanya kodi. Kazi yenu ni ngumu sana. Tangu enzi na enzi, watoza kodi ni watu wasiopendwa. Ninafahamu kwa Wakristo watakuwa wanafahamu na kukumbuka habari za Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru na mtoza kodi, ambavyo alivyokuwa anachukiwa na watu, lakini alichukiwa na watu kwa sababu ya kazi yake ya kutoza kodi. Kwa hiyo ukishakuwa mtoza kodi huwezi ukapendwa, na msitegemee kupendwa. Mjue mlichagua kazi ya kutokupendwa, lakini ni lazima muifanye. Lakini pia kuna taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wanatetewa na wanasiasa, mwachieni huyu, huyu anatoaga mchango vizuri sana kwenye chama. Kwa hiyo meneja wa TRA wa mkoa au wa wilaya anamwachia. Nasema uongo nyinyi mameneja? Najua mtasema mnaogopa kwa sababu mnawaona wakuu wenu wa mikoa hapa, lakini ukweli huo pia upo. Ukiambiwa umwachie kwa sababu ni mdau mzuri wa chama, mimi mwenyekiti wa chama ndio ninawaeleza mshike, na ndio nampongeza sana wa Kilimanjaro. Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, si mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager. Mtowe mdimoti huko, unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako Kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa, coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akifeli mahali ni out. Tusikae tunabembelezana. Watu kama yule wa Moshi yule anatakiwa kupewa promotion, angekuwa hata mkurugenzi pale au hata nani huko mkubwa mkubwa, ila wasimamie wengi, aweze kuwafundisha wengi katika mikoa namna ya kufanya kazi, lakini utakuta huyu watamfrustrate. Na mimi nimemsema hapa hadharani, nitafuatilia atakuwa yuko wapi, kwa sababu katika nchi hii ukifanya vizuri unapigwa vita. Ameriski maisha yake. Bado nafikiri siwajui wanaofanya biashara pale Kilimanjaro. Ninayo majina, ni wafanyabiashara wakubwa tu. Swala la kusanya kodi halina chama.
Uwe CCM lipa kodi, uwe Chadema lipa kodi, uwe CUF lipa kodi, uwe mchungaji lipa kodi, uwe sheri. Swala la kodi ni kodi. Hata Yesu aliwaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya nani mpe nani?